Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, thumma as-salatu was-salam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, hakika Uislamu ni neema, na watu kama wataishi ndani ya neema hii na kheri hii, basi hii dunia itapata saada. Lakini kwa hakika maadui waliona kheri hii, waliona neema hii, na wakatumia nguvu nyingi sana kuwatoa Waislamu katika kheri. Wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Al-aya, Allah anasema wamependa sana, wadda kathiru, wametamani na kupenda wengi katika Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo. Law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau wakutoeni wakurudisheni baada ya nyinyi kuwa waumini muishi hali ya kuwa ni makafiri. Hasadan min indi anfusihim, wamefanya hivyo hali ya kuwa ni husda, wamehusudu khairi yenu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, Allah anasema baada ya kubainikiwa na haki, waliusoma wakautazama Uislamu kaona hii ni dini ya kweli, dini inayoafikiana na akili na maumbile. Hakuna funzo lolote ukiliweka mbele yako lende kinyume na maumbile na akili ya mwanadamu, hakuna. Walipoona hivyo wakatumia mbinu nyingi ili wawatoeni katika hii kheri. Ndugu zanguni, tutakuwa turudi katika dini, turudi katika dini. Hadithi niliyoitaja ya biashara ya ina nitamalizia nayo khutba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ikiwa mtafanya biashara ya ina, wa akhadtum adhnab al-baqri, na mkashika mikia ya ng'ombe, kwa maana ya kilimo, sababu wanaolima kwa kutumia wanyama unamshika mkiani ili ende upate atembee, ili lile jembe lilime nyuma. Mkaridhika na kilimo. Na wanasema ahlul ilmi, haina maana kwamba si halali au ni jambo baya mtu akashughulika na biashara na kilimo na mambo mengineyo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele akasema, wataraktumul jihada, mkaacha jihad katika dini ya Allah. Hii dini ya Allah yatakiwa ipiganiwe kwa njia za kisheria za kuipigania na kuisogeza dini ya Allah mbele, ambao Bwana Mtume alianza nazo katika mji wa Makka. Mtume aliishi Makka miaka 13, hajapigana jihadi ya upanga. Wajahiduhum bihi jihadan kabira, ni Qur'an, pigana nao wao jihadi ya Qur'an, bihi ay bil Qur'an, jihadan kabira, jihadi kubwa kabisa. Bwana Mtume alifundisha Uislamu katika mji wa Makka. Bwana Mtume akampeleka Mus'ab katika mji wa Madina, akamwambia nenda kawafundishe watu dini. Kabla Mtume hajahama kwenda Madina, alimpeleka sahaba Mus'ab, kazi yake kwenda kuwafundisha watu dini. Mji wa Madina wote ukapata nuru ya dini, wakawa tayari kumpokea Rasul alayhi salatu wassalam. Elimu ilifanya kazi kubwa. Elimu ndio sababu ya kusimama daula, serikali ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala hakukuwa na, sio kwa maana alikuwa kufundisha watu physics kule, wala chemistry, wala biology, wala sijui mechanics. Walipokuja wale watu katika Bai'atul Aqaba, Bwana Mtume akamwambia nenda fa'allimhum dinahum, nenda kawafundishe dini yao. Na wakati huo hakuna swala iliyofaradhishwa, ilikuwa dini ipi, elimu gani? Ni imani, tauhidi, kumjua Allah, kujua Uislamu na kheri yake. Akaenda akafundisha. Serikali ikasimama ya mji wa Madina. Serikali ya Bwana Mtume ikasimama katika mji wa Madina kwa sababu ya taalimu ya dini. Nyinyi leo mnadharau dini, mnadharau kusoma dini, mnadharau kusomesha dini watoto wenu. Tumekuwa na maadui sasa kwenye majumba, kwenye mitaa, tuna maadui wengi kwenye mitandao.
Ni wajinga wa dini. Haiwezi ikapatikana khairi, haiwezi ikasimama serikali ya Kiislamu wala khairi yoyote katika dunia bila ya dini, na dini haiwezekani bila ya ilmu. Ndio maana Bwana Mtume akasema yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yoyote anotakiwa kheri na Allah, kheri ya dunia na kheri ya akhira. Khairan ni nakira fi siyaqi sharti, inafidisha umum. Kheri zote Allah ameziweka katika kusoma dini. Hakuna kheri kama madaktari wamesoma udaktari hawana dini, hawana kheri. Na kweli tizameni watu wanavyohangaika. Huyu akupa dawa hizi, kesho akwambia hizi hazifai, akupa nyingine. Wanafanya biashara tu, hawana kheri. Madaktari wasiokuwa na dini hawana kheri, mawaziri wasiokuwa na dini hawana kheri, wakuu wa mikoa wasiokuwa na dini hawana kheri, viongozi wasiokuwa na dini hawana kheri, mainjinia wasiokuwa na dini hawana kheri, wafanyabiashara wasiokuwa na dini. Ndio maana mnaona maisha yamekuwa ya tabu sana, tabu sana. Ukikosea tu umeumia, sababu watu hawana dini, na wasiokuwa na dini hawana kheri. Watu hawataki kusoma dini. Tuujue Uislamu wetu, tuijue kheri hii ili tuifuate, kwa sababu izza yetu, heshima yetu Waislamu ipo katika dini. Mtahangaika sana. Yaani kuna watu wanaona mafanikio yao watapata kwa kushusha tanga na kupandisha tanga. Wewe shusha matanga 100, pandisha 100. Madamu wewe ni Muislamu, izza yako ipo katika dini. Izza yako haiko katika kupandisha tanga na kushusha tanga. Izza yako haipo katika demokrasia. Izza yako haipo katika almania. Izza yako haipo katika hadhara ya kimagharibi na utamaduni wa kimagharibi. Huko hakuna izza. Izza ni katika Uislamu. Ndugu zanguni, tuwasomeshe watu dini. Tusomeshe watu dini. Wanaofanya kazi ya taalimu wafanye kazi kikweli. Kheri ya dunia imefungwa katika ilm an-nafi' wal amalu salih, na kila mmoja ataulizwa maswali matatu au kwa ujumla manne yaum al-qiyama. Kila mmoja ataulizwa, ataulizwa umri wake, ataulizwa ujana wake, ataulizwa ilmu yake, ameifanyia kazi vipi. Sasa kama wewe kwanza hiyo elimu huna, una swali la kwa nini hukusoma? Elimu yake ataulizwa, wa an ilmihi madha amila bih, ataulizwa elimu yake kaifanyia kazi. Sasa wewe hukusoma, kwa kwanza utaulizwa kwa nini hukusoma. Muda wa kusoma ulikuwa huna, lakini muda wa kukaa kutazama Yanga na Simba ulikuwa nao dakika 90, na ligi kuu imeanza. Mashughulishwa wakati wa ligi kuu, mashughulishwa wakati wa usajili, mashughulishwa hivi. Yaani nyinyi mwaka mzima mashughulishwa vichaa nyinyi. Yaani nyinyi ni vichaa, mashughulishwa na ngozi iliyotua upepo. Vichaa. Mmekuwa vichaa, ule ni mpira, ni ngozi imetua upepo. Yawashughulisha nyinyi. Mwatoa mali zenu mwaziangamiza katika ngozi. Huku dini ya Allah inahitaji, walimu wanahitaji, madaris zinahitaji, watu wanahitajia. Nyinyi hela zenu mwatoa kwenye ngozi iliyotua upepo, ikapulizwa hewa, alafu yakimbizwa na watu 22. Mjinga mkubwa wewe. Kama hiyo lugha ngumu hiyo, hebu acha huko uliko. Tunataka hizo lugha ngumu hizo muache huko mliko. Unatoa hela yako kwenye demokrasia, unatoa billions of money katika demokrasi, mfumo wa kimagharibi wa kukataa dini, mfumo ambao dini hakuna, ili chama kisajiliwe kwanza kipinge dini, alafu wewe unatoa hela yako Muislamu huko. Wallahi utaulizwa katika swali linalofuata, mtu ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali kaichumia wapi, vyanzo vyako vya mali kuchuma na umeitoa kwenye jambo gani? Utaulizwa yaumul qiyama kabla hujanyanyua mguu wako. Jiandae mbele ya Allah tabarak wa taala. Hii dini inahitaji rijal, wanaume wenye mali wa kweli watakaojitolea. Inahitaji rijal, mashekhe na maulama na maduati watakaolingania watu na kuwarudisha watu katika dini. Hii dini inahitaji rijal, rijalun la tulhihim tijaratun. Al-aya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.